Yes, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya afisa habari wa Young Africa kutangaza kwa umma kwamba GSM amenunua tiketi zote za mzunguko katika uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium, ambapo ili upewe tiketi hiyo unakwenda na jezi ambayo imechapishwa na GSM, basi unachukua jezi hiyo na mara moja unapokea tiketi yako ya kwenda kukaa katika siti za mzunguko ambazo zote zimekwisha kulipiwa zaidi ya milioni 180 amelipa GSM. Sasa Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Simba, amesema kwamba bosi wako akinunua tiketi za bure maana yake hakuamini tena na amegundua huna uwezo wa kushawishi mashabiki kuingia uwanjani, ndiyo maana anaamua kuingia gharama hiyo. Hii ni fail, sio swala la kutangaza kwa mbwembwe sana. Leo rasmi tumehitimisha mjadala wa timu ipi ina mashabiki bora Tanzania. Shabiki bora haingizwi bure uwanjani, shabiki bora hategemei tiketi ya bure, shabiki bora hapendi dezo, shabiki bora hategemei tiketi ya kuhongwa. Shabiki bora wa Simba anajiminya kununua tiketi kwa ajili ya timu yake. Shabiki bora wa Simba hata kama timu inamdhamini, lakini yeye tu yu tayari kuchangia timu yake. Ni bora kuwa na watu 10 uwanjani wenye uchungu na timu yako kuliko kujaza mashabiki wapenda dezo wasiokuwa na mapenzi na klabu yako. Shabiki wa Simba jipige kifua kisha sema mimi ni shabiki bora na sio mpenda dezo kama nyuma mwiko. Wakati wao wanasubiri kugombania tiketi za bure, sisi wanalunyasi tuendelee kununua tiketi kwa wingi. Jumanne tukathibitishe ubora wetu. Amesema hayo afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally akimcharua Ally Kamwe ambaye ni afisa habari wa klabu ya Young Africa aliyetangaza kwamba GSM amenunua tiketi zote za mzunguko, kwa maana siti zote za mzunguko zimekwisha kununuliwa na zimelipiwa na watagawa tiketi hizo bure ili kwenda kuisapoti timu yao siku ya mchezo wa Yanga dhidi ya Medeama. Je, kwa hiki ambacho amekisema Ahmed Ally kwa Ally Kamwe ni kwamba Young Africa mashabiki hawezi kununua tiketi wakaenda kutazama tena, ili hali tiketi za shilingi 5,000 katika siti za mzunguko wameshindwa kulipia tiketi 5,000 mpaka kwamba anasema kwamba wanapenda dezo.